Tumerejea tena na huu ni wasaa wa kupitia magazeti ambayo tayari yanakuwa imeshatufikia mezani kwetu kila asubuhi. Siku ya leo na gazeti ni Mwananchi Tanzania, gazeti Tanzania Daima, gazeti Nipashe, na katika michezo niko na gazeti Mwanaspoti pamoja na gazeti Bingwa. Naam, sasa kama kawaida tupitie gazeti moja baada ya lingine. Gazeti Mwananchi linasema Membe kina Kinana wawekwa kiporo. Kamati kuu ya CCM yatoa maelekezo ya tuhuma zao. Ukurasa wa 4 una habari hiyo kwa kina. Na mke mwenye ujauzito achinjwa, mumewe ajisalimisha polisi. Ukurasa wa 2 una habari hii. Lakini tajiri Moshi aunganishwa sakata la shamba la bangi. Ukurasa wa 5. Rais Kenyatta amlilia Moi, aeleza alivyomlea kisiasa. Ukurasa wa 28 una habari hiyo. Mifuko ya plastiki yajaa mitaa ya Dar es Salaam. Waziri Zungu aonya. Ukurasa wa 2 kuna habari hiyo. Ukurasa wa michezo anasema Singida Mbeya City za pumulia mashine VPL na Simba mpigia hesabu Kipchoge. Gazeti Mwananchi hili hapa, na huu ni ukurasa wake wa michezo. Tukielekea gazeti Tanzania Daima, sauti ya watu, siku 7 za hukumu ya Membe CCM, wadadisi wa tabiri ya Kinana na Makamba, hofu ya tanda. Ukurasa wa 4 kuna habari hiyo. Sumaye awekewa ngumu, apewa masharti kurudi nyumbani, afananishwa na Lowassa. Ukurasa wa 5. Na NIT yajipanga kununua ndege, habari ukurasa wa 2. Vibanda 60 makoroboi vyateketea kwa moto Mwanza, ukurasa wa 6. NEC yagoma kuongeza muda wa daftari, ukurasa wa 3. Na CCM ya somba madiwani wazito, ukurasa wa 3 pia. Huku ukurasa wa 3 tena kuna habari nyingine inasema polisi, uchunguzi wa Mwamposa haujakamilika. Tukielekea katika ukurasa wa michezo anasema Steven Tabasamu, Email Anuna, ukurasa wa 23. Twiga Stars yatua salama Tunisia. Naam. Hili ni gazeti Tanzania Daima, sauti ya watu, na ukurasa wake wa juu uko hivyo Alhamisi ya leo, huku ukurasa wa mwisho ukionekana hivi. Gazeti Nipashe sasa, mwanga wa jamii. Hatima Kinana Membe CCM siku 7. Kamati kuu yaagiza timu ya Mangula kuwasilisha taarifa kuhusu waliohojiwa. Na muuguzi cheti feki mbaroni tuhuma za kuua mwanafunzi akitoa mimba. Kurasa wa 2. Idadi ya vifo vya korona sasa vyafikia 1113. Kurasa wa 3 kuna habari hiyo. TMA yataja chanzo cha joto kali nchini. Kurasa wa 2. Kenyatta Raila wanena mazito maziko ya Moi. Kurasa 25. Fidia inavyoweka njia panda uchimbaji wa graphite Ulanga. Kurasa wa 4. Balozi China anasema uamuzi wa busara wanafunzi wa Tanzania kubaki Wuhan. Naam. Tukielekea sasa katika ukurasa wa michezo, Eymael alilia ratiba Yanga. Sven akubali mfumo Kagere Boko mbele, achambua muziki utakavyokuwa sasa, huku Katwila akitaja sababu za kipigo. Coutinho aitolea udenda Liva, ukurasa wa 30. Na gazeti Nipashe ni hili hapa katika mwonekano wa kurasa za mbele na ukurasa wa mwisho ukiwa hivi ni ukurasa wa michezo. Na tuelekee sasa katika magazeti mahususi kabisa kwa masuala ya michezo, tukianza na gazeti Mwanaspoti. Molinga atoa tamko zito Yanga, Senzo awaka, Sven Matola kikaangoni, kikao kizito cha maliza utata wote, wachezaji wa chimbwa mkwara, na vita vya kushuka daraja moto. Shishimbi ashindwa kujizuia Jangwani, ukurasa wa 3 naandika hivyo. Bodi ya ligi kigugumizi kwa ishu ya ambulance, ukurasa wa 3. Mashine sita kurejesha ubabe wa Man United. Jack Grealish ataondoka Villa, basi Samatta atakuwa na nafasi ya kutamba pale mbele. Ukurasa wa mwisho unasema vita ya Sancho.
Pauni 7.84 milioni bei ambayo Dortmund walimnunua Sancho kutoka Man City under 18 Agosti 17. Na kiwango Sancho amehusika katika mabao 25 kwenye Bundesliga msimu huu akifunga mabao 12 na kutoa asisti zilizozaa mabao 13. Solskjaer Lampard vikumbo kwa star wa pauni 120 milioni. Na Madrid wamfanya Isco chambo kwa Paul Pogba, kurasa wa 9. Hili ni gazeti Mwanaspoti na ni gazeti mahususi kabisa kwa masuala ya michezo na dondoo za habari za michezo zilizomo Alhamisi hiyo ndo hizo, huku kurasa wa mwisho ukionekana hivi. Naam, na tukamilishe mapitio yetu ya magazeti kwa gazeti Bingwa ambayo pia ni gazeti ni la michezo. Simba inakera zaidi majirani, yawataka wenye nia ya ubingwa kusubiri msimu ujao. Steven Matola sasa kitu kimoja, wakipanga kuizima Lipuli, kurasa wa pili unasema hivyo. Mmemwona Dilunga lakini Email Yanga tulieni Prisons weupe kabisa. Mourinho anasema Man United haiwezi kumaliza top 4. Pogba kurudi hadi Machi na Coutinho achambua Liverpool, kurasa wa 16. Tukielekea katika ukurasa wa mwisho, Mourinho Man United hawawezi kumaliza top 4, habari kamili ukurasa wa mwisho. Solskjaer akifukuzwa Mourinho mtoto. Na hana wivu, wanasema Coutinho aichambua Liverpool, hajuti kuondoka Anfield. Naam, hili ni gazeti la Bingwa. Na hizo ndio dondoo za habari za michezo zilizomo humo kwa siku ya leo, ukurasa wake wa mwisho ukionekana hivyo. Basi mtazamaji, haya ndio magazeti ambayo kwa siku ya leo tuliokuwa nayo mezani kwetu, na tumepitia gazeti moja baada ya lingine. Na kwa kukumbusha tu, tukielekea kukamilisha, tulikuwa na gazeti Mwananchi, gazeti Tanzania Daima, gazeti Nipashe, gazeti Mwanaspoti na Bingwa katika michezo. MorningTrumpet bado iko hewani, na baada ya mapumziko mafupi atakuja hapa mwenzangu Jamali Hashim na mada ya siku ya leo, huku ukiwa na shauku kabisa kujua nini leo Jamali atajadili hapa na wageni wake, basi tafadhali endelea kubaki nasi. Mimi naitwa Sofia Kilumanga na kutakia asubuhi njema.